Naitwa Mahamudu Mabuyu, ni mkuu wa kitengo cha usafirishaji wa mpango wa chakula duniani hapa Tanzania. Hii ni treni ya kwanza ambayo ina mabehewa 18. Yamebeba mafuta ya kula na kila behewa lina tani 40. Kwa ujumla mzigo wote ambao unategemewa kufika pale Dar es Salaam uliopo na unaotegemewa kufika Dar es Salaam kuanzia sasa hivi mpaka mwishoni mwa mwezi wa 7 ni tani 15,000. Katika hizo tani 15,000 kuna mafuta ya kula, kuna unga wa mahindi na njegere. Huu ni msaada wa watu wa Marekani kwa ajili ya wakimbizi wa South Sudan. Na wote huu unapitia Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda. Kwa maana nyingine, hii ndio transit treni ya kwanza kwa takriban miaka 10 iliyopita. Kwa kutumia usafiri huu sasa ambao una muunganiko kati ya reli, maji na reli tena, tunapata faida kubwa kama tatu hivi. Kwa kutumia usafiri huu tutakuwa tumeokoa 40% ya gharama ya usafirishaji, hiyo moja. Lakini cha pili, tutakuwa tumeokoa takriban 50% ya muda wa kusafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala. Lakini cha tatu ambacho ni kikubwa vile vile ni kwamba utakuwa umeondoa mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Treni hii ya kwanza ambayo unaiona ambayo inabeba 18, hii ni sawasawa na magari 27. Kwa maana hiyo sasa hivi hapa tungekuwa tunaongelea magari 27 yanatembea barabarani ambayo huna uhakika kama yote yatafika kwa wakati mmoja. Lakini hapa tuna uhakika kwamba haya yatafika pamoja. Na yametokea kutoka kwenye godown la WFP bandari ya Dar es Salaam, yatakwenda kushushwa kwenye godown la WFP Kampala. Hiyo ndio kwenye kitaalamu tunasema door to door services. Lakini WFP Tanzania vile vile inanunua mahindi mengi sana kutoka Tanzania yanayozalishwa Tanzania kupitia National Food Reserve Agency na kwa wafanyabiashara wengine wa Tanzania kwa ajili ya kulisha hayo maeneo mengine ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa mahindi ambayo nimesema ambayo tunanunua Tanzania, kwa mwaka tuna wastani wa kati ya tani 100,000 mpaka 150,000 kwa mwaka. Na hii tumeanzia tangu mwaka 2006 mpaka sasa hivi tukishirikiana vizuri kabisa na Wizara ya Kilimo na hao wafanyabiashara wengine wadogo wadogo.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anayoyasema yanatekelezeka, sio maneno tu. Alisema kwamba Central Corridor itafunguliwa, imefunguliwa kabla ya muda ulioahidiwa. Ilisemwa ni miezi 9. Yeye aliongea na Mheshimiwa Rais Museveni mwezi wa Novemba mwaka jana. Leo tuko mwezi wa Julai mwanzoni. Miezi 7 tu takriban. WFP ni shirika, ni agency kwa maana ya wakala wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni ndani ya mfumo wa Umoja wa Mataifa. Nyinyi mnajua standards au viwango vya Umoja wa Mataifa. Hawajiingizi kwenye kufanya shughuli yoyote ambayo mifumo yake si salama. Leo tunaposema Umoja wa Mataifa wameanza kutumia ruti hii ya bandari ya Dar es Salaam, reli ya kati, kuja hapa kuunganisha kwenye huduma za Marine Services, kwa maana ya kutumia MV Umoja kwenda mpaka Kampala kupitia Port Bell. Manake wamejithibitishia kwamba njia hii sasa ni salama na ndio ina ufanisi wa hali ya juu.
Naitwa Geoffrey Lwesia, kaimu meneja wa bandari Mwanza. Mimi napenda tu niongezee kwa upande wa bandari, tunaendelea kuzikarabati hizi reli zetu ambazo tuna uwezo wa kuhifadhi hizo wagoni 100. Alafu pia sasa hivi tunaagiza vifaa vingi vya kushushia na kupakia. Kwa mfano kama sasa hivi tunaleta crane, mobile crane ya tani 50 ambayo iko Dar es Salaam itakuja huku pia. Kwa hiyo nataka kuambia wafanyabiashara kwa sasa hivi waanze kutumia usafiri, kwa sababu pia hata bei zetu sasa hivi ni shindani, zimepungua karibia 50% kwa mzigo unaoenda wa transit unaenda Uganda. Pia hata hivyo tumefungua kuna ICD inaitwa Fela, ina ekari karibia 1100 na 1100 kama na 36 hivi.
Kwa nayo ni sehemu pia ambayo tutaendelea kuhifadhi mzigo wa Uganda. Pia tuna ICD ya Isaka, pia nayo itasaidia kuhifadhi hiyo mizigo ya Uganda pamoja na nchi za jirani Rwanda na Burundi.
Pamoja na majukumu yetu ya kawaida mnayofikiria ya kukusanya mapato, kusimamia kwamba bidhaa haziingii humu nchini ambazo zina madhara kwa watumiaji, lakini kubwa tulilonalo pia ni kufanya uwezeshi katika biashara. Alimradi sasa lango hili limefunguka, sisi tumejiandaa tayari kuona kwamba wafanyabiashara watakaopata fursa ya kutumia bandari yetu hii sasa tutawahudumia vizuri. Tumejipanga, tuna timu ya kutosha. Kwa hiyo tutumie bandari yetu. Kwa mwaka huu kwa mfano, eneo hili tulitarajia tuwe tumekusanya bilioni 3.9, lakini tuliweza kufika kwenye bilioni 4.3. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba njia hii sasa inafunguka, wafanyabiashara watumie nafasi hii, biashara za ndani pia ziweze kukua.
Naombe tu jumuiya ya wafanyabiashara na wadau mbalimbali ambao wanapeleka mizigo yao Uganda waone kabisa kwamba leo tunapeleka behewa na 18, na hiyo inaonyesha kabisa kwamba kilikuwa sio kitu cha kubahatisha, ni kitu cha uhakika. Ni kwamba hii njia sasa imefunguka, na tumeshazungumza sana, wenzangu wamezungumza umuhimu wa hii njia. Hii njia ni nafuu, hii njia ni ya haraka. Magari yalikuwa yanaenda siku 12, 14, lakini tunaenda sasa hivi siku 2 mzigo umefika hapa, siku moja tutakuwa tumepunguza mpaka siku 3. Kwa namna gani ambavyo itaendelea kupunguza gharama, na wafanyabiashara na wateja wetu wanataka hivyo.
Sisi tutahakikisha kwa kila namna kuhakikisha kwamba mizigo hii toka inapotoka katika bandari ya Dar es Salaam au pengine kote, ikipita katika reli hii kufika hapa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda huko inakokwenda, kama ni nchi ya Uganda, ili iweze kwenda nchi zingine, hii mizigo iweze kuwa salama kabisa. Napenda tu kuambia wananchi ambao wanaishi pembeni pembeni mwa reli hii, ninaomba na wenyewe vile vile kwa namna moja au nyingine wawe na uzalendo, wahakikishe kwamba wanailinda hii reli ili iweze kuwarahisishia maisha yao au maendeleo ya maisha yao, kwa sababu wataitumia katika maendeleo ya maisha yao.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.